Na kumshambulia mwakilishi wa kike wa Kirinyga Njeri Maina. Wakizungumza katika majengo ya bunge la kaunti, wawakilishi hao walitaja mashambulizi dhidi ya wanawake ni kurejesha nyuma na kwamba haifai kutokea tena. Wakiongozwa na mwakilishi Milka Mumbi, wametaka kuwe na heshima miongoni mwa viongozi wa siasa wa kaunti ya Kirinyga, huku wakitaka kile kiongozi asalie kwenye majukumu yake kwa kaunti.
Na njuge nĩ tũrahoya andũ arĩa marathiĩ na mbere na uchunguzi.
Niko hapa kukemea ile mambo ilifanyiwa women rep wetu, kwa sababu alifanyiwa kitendo ili wamama tulikasirika sana. Kwa sababu hiyo kitendo tulikasirika kwa sababu hapa Kirinyga, watu wa Kirinyga sisi tunataka usalama, na wale wote walifanya hiyo kitendo ni lazima watafutwe.
County Assembly ya Kirinyga tuna mambo mengi sana, hata katika ile budget tulifanya, tumeweka ya wanawake, tumeweka ya vijana, ndio tuwaendeleze. Tusitumie tu vijana kuwapatia tu pesa kidogo ama kuwanunulia pombe, wanavua furugu.
We are going also to discuss it as the county assembly and ensure that women have total security, women have good environment, so that we can have women or even the leaders as a whole working together, working in a good environment for the success of our county.
All elected leaders in this great county of ours, their jobs, their responsibilities are well stipulated in the constitution.
Kila leader akuwe apee mwingine heshima, apee kama ni MCA tunajua line zetu, wale wengine wajue line zao, ndio Kirinyga iende mbele.
Ni furaha kwa walimu nchini baada ya vyama vyao kuafikia makubaliano na tume ya kuajiri walimu TSC.